Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. FAHYMA bado anazidi kuwakosha mashabiki zake. FAHYMA bado anazidi kuwakosha mashabiki zake kwa mapicha picha kama yote. Anakwambia huu mwezi ni mwezi wake. Huu mwezi ni mwezi wa birthday yake. Huu mwezi anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Huu mwezi una mambo mengi mno. Huu mwezi amezaliwa Tanasha, huu mwezi amezaliwa Mama Dangote, mwezi huu amezaliwa FAHYMA, mwezi huu amezaliwa sijui nani. Watu ni wengi ambao wamezaliwa mwezi kama huu. Huu mwezi kazaliwa Fantana, mwanamke ambaye anamsumbua kichwa Zari Boss Lady, mwanamke ambaye anamsumbua kichwa Zuchu kwa sababu ana skendo kutoka kimapenzi na Diamond Platnumz. Fantana amezaliwa mwezi kama huu, na juzi tu hapa niweza kukuletea story yake. Alizaliwa tarehe 3 Julai 1997, anakamilisha miaka 26. Tayari ameshakamilisha na yuko anaendelea kusherehekea. Wanasema mwezi ule uliozaliwa hakikisha unaisha wote unasherehekea siku yako ya kumbukumbu ya kuzaliwa. Unaona bwana, ndio maana kina FAHYMA kabla hata tarehe zake hazijafika, wanasema amezaliwa tarehe 22 Julai, kabla hajafika huko tayari ameshaanza kukichafua. Unaweza ukaona jinsi gani ambavyo huyu mrembo ni hatari. Huyu akaja akasema ukizoom mashavu kama panya mwenye mimba. FAHYMA ameposti picha zake tu hapo safi. Huyu hapa anasema eti ukizoom mashavu kama panya mwenye mimba. Huyu akaja akasema nimekuona nimekuogopa sura kama unalia ise. Yaani midomo yako sasa ui, kabla hujaongea huo upuuzi kwanza unatakiwa uone sura yako kama kiazi cha kuoza. Hawa ni mashabiki wa FAHYMA. Wamemfuata huyu na kuanza kumwambia kwamba wamemuona page yake aisee, anatisha, sura yake mbaya kweli kweli. Wanamwambia kama kiazi cha kuchoma. Huyu akaja akasema kwamba na uzoom unatafuta nini kama sio shobo dundo zinakusumbua. Huyu akaja akasema asante studio, maana kazidi huyo. Kwa sababu kwamba sasa nyie ndo kina FAHYMA au mna shobo tu kama machipsi. Yeye akaja akasema kwamba komo lile, hebu tulia huko. Anasema kwamba unaanza kuchanganyikiwa mapema, ndo kwanza picha linaanza, idiot. Mwingine pia akaja akasema mbona wewe sio Vani, wewe hata uongee nini? Anasema haipungui kitu, wivu tu ndo utakusumbua. Mwingine pia akaja akasema hivi watu hamuelewi kwamba huu mwezi ni birthday yake jamani. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajasoma anaposti picha kila siku. Anasema kwa sababu huu mwezi ni wa kwake wote. Anasema kwamba maheta ambao hawajasoma wana hate kweli kweli. Akaja akasema achana nayo hayo hayana kazi. Mtu humpendi kwa nini unapoteza time kila posti anaoposti unaenda kucomment. Onyo kwamba ovyo kabisa. Anasema na bado soon atafikisha 4 million followers. Wajinyonge kabisa. Huyu akaja akasema du, eti huyu ni mke wa mtu. Huyu akaja akasema we naye kajisikie vibaya na huko kwa kuwa ni mke wa mtu hahitaji kupiga picha. Huyu akaja akasema kwamba ulifikiri sio mke wa mtu, mbona povu jingi, ni mke wa mtu ndio. Kwa sababu kwamba kama mumeo ni jangili ni wewe pole yako. Anasema kwamba hiyo sio ndoa, kwamba hiyo ni ndoa sio gereza. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hii nayo imezidi jamani, du. Akaja akasema kwani uliitwa hapa au ulialikwa hapa kwa hii peji, umejileta mwenyewe na vipua vyako kama pulizo. Yani kuna shabiki hapa isee anajibu kila shabiki ambaye anamuongelea vibaya FAHYMA. Kwa sababu kwamba nali tekno lako umepata nguvu za kucomment hapa na followers wako 79 hao, unajifanya una makasiriko, hebu peleka huko makasiriko yako. Kwa sababu kwamba mbona unaposti sana au unamchokoza PAULA nini? Naona unakuwa unaposti picha chafu chafu. Anasema kwamba mvumve sijui maana yake nini. Anasema kwamba ulikuwa mke mwenza nyumba ndogo. Mwingine pia akaja akasema acha ushamba wewe, kwani nani kwamba kwani nani amekishika? Kwani nani amekushika usiposti? Anasema kuambia kwamba Naari kawaambia kuwa anaposti kwa sababu ni mtu anasherehekea mwezi wake wa kuzaliwa. Mbona kiherehere sana jamani, huu mwezi ni mwezi wake.
wa kuzaliwa. Sasa kuposti ni lazima posti, wacha makasiriko. Kama nilivyoambia kuna mtu hapa anajibu mashabiki zote, Mashalavu akaja akaweka emoji ya love, Fahyma akaja akamjibu kwa kumwekea love, Lisa akaja akamwekea emoji ya love, Fahyma akamwekea emoji ya love. Makorokocho akasema kwamba umetupa tena, anasema kwamba sio degedege letu. Fahyma akaja akaweka emoji ya kucheka kwa sababu kwamba Fahyma kwenye Huba upunguze kuongea, kama unasoma usijilazimishe kuongea English, ni ushauri tu. Yeye akaja akasema hata mimi naona hivyo, kwa sababu kwamba nadhani ni movie yake ya kwanza, ataendelea kuimprove scenes zinazofuata. Mwingine pia akaja akasema kwamba nakuona kwenye Huba Fahyma. Huyu akaja akasema unanimaliza aisee. Anasema kwamba ujana kuanzia mwakani wewe ni sister tena utakuwa maza. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba bila wewe mimi siwezi kuoa. Anasema kwamba niangalie kwa jicho la tatu aisee. Kwa sababu kwamba can't wait for your birthday. Huyu akaja akasema unajisumbua kuposti tu. Mwingine pia akaja akasema Fahyma we love you so much. Mwingine pia akaja akasema kwamba we dada ni wa moto. Akasema kwamba nahitaji akaunti. Okay, mwenye nayo aje DM. Okay, tukasema tulio Zoom jamani tujuane. Huyu akaja akasema pia kwamba all the best Fahyma katika mwezi wako huu wa kuzaliwa. Kwa sababu kwamba wow mwenyewe mrembo. Akaweka emoji ya love. Mwingine pia akaja akasema kwamba Fahyma we love you. Kwa sababu kwamba sasa mbona maziwa yako wazi jamani. Always mama wa mtu wewe. Mwingine pia akaja akasema welcome to Huba series food buy. Kwa sababu kwamba mama tutakukoma mwaka huu. Kwa sababu kwamba Fahyma umetisha. Akaja akasema nani anataka siri ya kuondoa pimples. Okay, kwa sababu kwamba Huba kumenoga. Kwa sababu kwamba wow, I love you Shemela, I'm from Mozambique. Kwa sababu kwamba hey, mimi na shabiki yako ila nilichukia ulivyorudiana na mwanaume aliyewahi kukudhalilisha. Anasema kwamba ila nimerudi tena baada ya kuangalia Huba ise. Umetisha sana, endelea kupambana, weka pesa kwa ajili ya mtoto wako na usiwaze na usizae kwa sasa, muangalie kwanza huyo. Ushauri huo.